Bwana Daudi upo, si ndio?
Ni
Bwana Daudi, mimi nikupongeze kwanza kwa kukubali
Amina.
kulipa,
Amina.
kwa sababu sasa hivi huwa kunaweza kuwa kuna kesi nyingi ambazo kunaweza kuwa kuna mmiliki wa gari lakini dereva wake ndiye aliyegonga, lakini tajiri ndio akafanya malipo na akafungwa tajiri. Kama kuna mazingira hayo, mahakama ikajiridhisha, inaweza kafanya hivyo. Lakini kilichotokea kwako ni kwamba kuna mazingira yote ya umoja na mshikamano kati ya wewe ambaye ni mwenyekiti wa serikali yetu ya nchi hii na yule jamaa mwingine ambaye alikuwa anauza eneo akijua kwamba lile eneo limekwisha uzwa. Lakini pili ni wewe kushiriki kutia sahihi. Ile sahihi ile maana uliweka sahihi kwa niaba ya rais. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mmiliki wa ardhi hii yote, lakini yeye ndiye anayemiliki kwa niaba ya wananchi wote, na sisi wote ndio maana tunapata hati ya miaka 33, ya miaka 99, ya miaka sijui mingapi, mtegemeana, tukiamini kwamba ardhi hii pamoja na kwamba imeumbwa na Mungu, lakini anayepewa ridhaa ya kuisimamia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini unapokuwa mwenyekiti, kwa mfano kama sasa hivi tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni uchaguzi uliotangazwa na ofisi ya Rais. Maanake wenye viti watakaopatikana na watumishi wote wa ngazi hiyo ni wawakilishi wa rais kwenye mitaa yao. Kwa hiyo wewe utatusaidia kupeleka taarifa kwa wenye viti wengine. Huwa wenye viti wengine unaambiwa tu na mtu, bwana nisaidie kusaini hapa, hata huulizi hicho ni nini. Unaweza kukuta anakuja pale ameandika pale juu kwa lugha ya Kiingereza tu, anasema mimi fulani nimeruhusiwa nipitishe bangi na madawa ya kulevya kutoka kwenye mpaka huu na bili fulani. Mkuu wewe saini tu hapo bwana, chukua tu ile 500,000 hii. Wewe unaona 500,000 ni kubwa, kumbe umesaini kupitisha magendo ya madawa ya kulevya. Anakuja mtu anasaini pale anasema bwana wewe ni shahidi uliniona ninapomuua mama yangu. Lakini kwa sababu ameandika na kwa sababu wengi hatusomi wenye viti, basi tunasaini tu. Mimi nafikiri hii itakuwa ni funzo kwetu wote kwamba tunapodili na matapeli katika taifa, mwenyekiti wa mtaa umepewa jukumu la kuangalia usalama na mali za wananchi kwenye mtaa wako. Umepewa kibali cha kuhakikisha utu, usalama, haki zinatendeka ndani ya wananchi wako. Umeleta hizi shilingi ngapi, Daudi?
Milioni 10.
Milioni 10. Na mara kwanza deni lake lilikuwa ni shilingi ngapi uliopaswa kulipwa? 1, 2, 3, 4, 5,
Kwa mara ya kwanza kabla hajapatikana huyu bwana nilipaswa tulipe milioni 10.
6, 7, 8, 9, 10. Hizi ni milioni 10. Na wewe ulipaswa kulipa shilingi ngapi?
Kabla sijamkuta yule mtu nilipaswa kulipa milioni 14.
Milioni 14.
Lakini mheshimiwa, nijitetee hapo.
Sasa baada ya kumkuta yule mtu
Nijitetee ukweli, na mimi nilijilaumu baadaye kuona bora nisingemtafuta kwa sababu ya uwezekano ningekuwa nimemaliza. Lazima nizungumze ukweli. Kwa hiyo kumtafuta nako kumenichelewesha yani na basi na wanasema usilaumu jambo likitoka, tulaumu likiisha.
Kumekuchelewesha.
Najua ni sehemu gani nilichelewesha. Namshukuru sana mwanasheria. Saa zingine wanasema ukifuata, namshukuru huyu alizungumza ukweli, lakini baadaye nimerudi neno ni lile lile. Kwa hiyo saa zingine namshukuru mwanasheria
Sasa sisi na wanasheria hawa tungelikuwa ni wala rushwa, si ndio?
nashukuru kabisa.
Wala hata tusinge kutafuta wewe. Yaani tulikuwa sisi ni wala rushwa sisi. Lakini unaila rushwa hii ya mtu aliyestaafu, aliyefanya kazi na akapata kapesa kadogo sana. Leo hii hata tukisikia amepotea kabisa mbele ya haki, amekufa, wewe mwingine uliyetapeli hela hiyo unakuwa unajisikiaje? Wakisema wasimame walioua, lazima usimame kwa sababu unasutwa kwenye nafsi, lakini si kweli kwamba ulishiriki kuua kabisa namna hii, kwa sababu kuua unaweza kuua kwa create msongo wa mawazo kwa mtu mwingine. Unaweza kuua kwa kusababisha tu ajali, umetega ligogo mahali umekimbia.
Mtu anakuja na gari pale anapinduka. Sio lazima ushike nyundo hivi na shoka hivi muue mtu. Kwa mimi naombeni sana mwenyekiti, mkawaeleze watu kwenye kule mitaani, na ikiwezekana tufanye vikao vya haraka sana wenye viti wa mitaa wote, tuelezane hivi kwamba ndugu zanguni, mwenyekiti huu ni janga, mmeshika petroli, hamjashika pesa, mmeshika petroli. Ukistaafu vizuri inasaidia sana. Yaani hapo mlipo ndugu zangu wenye viti ni kama wanasheria hawa wameshika petroli. Yaani muda wowote ule petroli ikileta mazagazaga hapa tunaanza kupima vinasaba. Wameshika petroli. Petroli ile ni sumu, ni flammable, inawaka. Leo huwezi ukaelewa unafanya kitu gani kwa huyu, kitu gani kwa huyu, kesho kinakuja kudhuru kwa namna gani, kama hivi kilivyotokea. Hebu zungumzeni nyinyi sasa, mmoja kwa niaba ya familia.
Awali ya yote kwanza ni kushukuru mheshimiwa kwa sababu ni mkuu wa mkoa wa pekee sana. Una masuala mengi, una mambo mengi sana ya kufanya, lakini mpaka siku ya kwanza tunakwenda site umeona, na mpaka ukaamua kulivalia njuga kulishughulikia, na kushukuru sana. Na hata baba ametuma message asubuhi ya leo, anashukuru sana tena sana. Mungu akupe maisha marefu. Nashukuru pia wanasheria ambao mmehusika. Pia ni kushukuru na ndugu yangu, siku zote mnapo hata vikombe kabatini vinagongana. Kwa hiyo pale ambapo tumegongana tusameheane, na then mambo ndivyo yanavyokwenda kuisha. Tunawashukuru pia kwa jitihada hizo.
Amin. Haya, ngoja ni hizi hela hizi. Haya, simameni hapa, hii moja, hii mbili, hii tatu, hii nne, hii tano, hii sita, hii saba, hii nane, hii tisa, hii 10.
Nashukuru.
Asante baba, nashukuru. Nashukuru.
Na hela hiyo mkitoka hapa mkaiweke benki.